Umeshalima?
Love me again, niende tena moyoni kwako nipate tena. Nimechoka kulia peke yangu. Baby, love me again.
Tuseme sasa Suzy mambo yamezidi kuwa ya moto zaidi. Ni vipi atatumia njia gani kuweza kukwepa hiki kitu ambacho kimetokea, kwa sababu tayari mamdogo wake amefukua mwili wa dada yake. Imagine hii. Yani wewe kama ndo kakaako ama wewe ndo dada yako umekuta mwili wake umekatwakatwa, yani mifupa mifupa tu. Sasa swali la kujiuliza ni kwamba ni tayari mamdogo wake ameshafukua ule mwili ambao upo, kwa sababu Suzy anawaza sana, na kama tayari amefukua itakuwaje? Suzy atadanganya vipi kuweza kumwaminisha kwamba ule mwili uliofukiwa hapo ni kitu kingine kabisa, kati fuvu la binadamu huwa linajulikana? Na amekuwa akiuliza maswali mengi sana, yuko wapi dada yangu? Hivi Suzy atachomoka kweli? Love Me Again episode ya 139, 138, 139 inaenda kujibu kila kitu. Tuseme kwamba ndo mwisho wa Suzy ama utakuwa mwanzo wa kasheshe nyingine, kwa sababu tumeona kwamba Suzy kila target ambayo inakuja kupelekwa anakuja kuichomoa. Sasa kuna nini ambacho kitajiri? Nikwambie tu karibu sana, lakini kabla sijaendelea, tumia sekunde chache tu kwa ajili ya kubonyeza neno subscribe kwenye channel yako pendwa kabisa ya Bongo Recap. And then baada ya hapo tuende kwenye comment section hapo niambie kwamba Suzy unatamani aweze kwenda jela mapema sana ama aendelee kutamba, na vipi kuhusiana na kile ambacho ameweza kukifanya kummaliza Tina, kummaliza na mama yake pia. Hii kesi imekuwa ni nzito sana. Endelea kufuatilia, bonyeza neno subscribe kwa ajili ya update na taarifa nyingi zaidi. Hii ni Bongo Recap. Suzy tayari ameshaingia kwenye kibarua kigumu sana, kwa sababu kitu ambacho kinaendelea kwa sasa hivi, yupo kwenye danger zone. Amekubaliana kuweza kumaliza mitikasi ambayo ipo, na sasa ni muda rasmi zaidi wa kuweza kukubaliana ama kuingia kwenye msuko msuko mkubwa zaidi kwenye maisha yake. Imagine wewe una undugu na dada yako, umeenda kumtembelea dada yako ama kaka yako, alafu unafika kwa kaka yako humkuti, alafu mtoto ambaye anakuita wewe mama mdogo au baba mdogo anakupiga tarehe kuhusiana na kaka yako ama dada yako. By the way, utachukua reaction gani? Kila siku unaambiwa amesafiri, ameenda huku, hajarudi, mara hivi na hivi. Kumbe story iliyoko behind ni kwamba mtoto ameshammaliza mama yake. Na hicho ndicho kilichotokea kwa Suzy, kwa sababu siri yake rasmi inaenda kujulikana baada ya kuficha kwa muda mrefu sana. Lakini vipi kuhusiana na Sandra, mbona hataki kusema ukweli kwa hiki ambacho kinaendelea? Hapa kuna kila kitu ambacho kitaweza kutokea. Karibu sana, hii ni Bongo Recap, usisahau kusubscribe. So hii episode ya leo bana, kama ulikuwa unaangalia na wadogo zako itakuwa imekula kwako, kwa sababu ni mambo fulani hivi ya kiutu uzima, mambo fulani hivi ya kikubwa. Just imagine King anaenda kujilia mtoto mkali kama Winnie, eh? Just imagine Winnie alivyo, nadhani tunaelewa eh? Sasa Winnie ni mdada fulani hivi mrembo sana by the way, hata au tusiongee mengi sana, lakini Winnie ambacho ameweza kukifanya ni kwamba amemkubali King kuwa kwenye himaya yake, na King anachokifanya ni kumfanya Winnie awe kwenye himaya yake. So kitu ambacho kinafuatia, tunajua kwamba King hana mtoto, pia Winnie hana mtoto, so ni muda rasmi wa kuweza kuenjoy na kuweza kupata mtoto. So kitu ambacho kinatokea ni kika happen bana, King hataki kuambia chochote kile, mara vidavyo fulani hivi, hisia kali, feelings za kutosha, mwisho wa siku kika happen. So King na Winnie mambo yameisha hivyo, tutarajie kupata mtoto tu ambaye atakuja kati ya penzi la King na Winnie. Muda huo huo ikiwa inaendelea kesi ya King pamoja na Winnie, kuna kesi nyingine tena inaendelea huko. John hajawa mnyonge kabisa baada ya mtoto wao kwanza kuweza kupotea kufa. Sasa John anaamua kufanya comeback, anashika kiuno cha Sandra, anamsogeza karibu na the time ambayo amempeleka kwenye rumu ile ile ambayo iliweza kusababisha kupelekea kupata mtoto wa kwanza, ndo muda huo huo amepeleka tena kwenda kusababisha kupata mtoto mwingine kabisa ambaye atakuwa mkali. So John amevunja unyonge na amemwambia Sandra eneo lililotumika kupata mtoto wa kwanza ndio eneo litakalotumika kupata mtoto wa pili. So ni feeling Kama uko single, hiki kipande ilitakiwa forward haraka mbele, ili mradi ukaangalia vitu vingine, kwa sababu ukiangalia hapa utaanza kuombea maovu kwenye nani ya watu. King anaendelea na show na muda huo John naye ni muda rasmi kuweza kutafuta mtoto. So kaka na dada, so kaka na mdogo wake, so dada na mdogo wake wote wameingia kwenye game kwa muda mmoja. Sasa hapo itategemeana ufundi na skills ambazo zipo, na pia huku King, huku Johnny, huku Winnie, huku Sandra. Mambo ni moto sana kwenye hii episode iliyotokea. Tutarajia watoto watakaozaliwa siku moja ama vipi? Tuendelee kufuatilia. Hii ni Bongo Recap, hii ni Love Me Again ikiwa ni sehemu ya 138, 139. So Naomi ameamua kufunga safari kwenda moja kwa moja kwa Zumba kwa kile ambacho kilitokea usiku. Inaonekana ni danger sana kwa sababu hajafurahishwa nacho, kimemkera kwa namna moja ama nyingine baada ya kufanya hiyo kitu ambacho aliweza kukifanya, kwa sababu alimtafuta usiku wa manane. So naona amekuja kumwashia moto sana na kumwelekeza kwamba hukutakiwa kufanya hivi, kwa nini unatafuta usiku wa manane na kuna nini ambacho ulikuwa unakihitaji? So jamaa anaelezea moja kwa moja, anasema ametumia nguvu nyingi sana kumsomesha Naomi, amemlipia ada, akafanya kila kitu. Ah, imagine mwanangu, ina pain sana. Mtu umemsomesha kila kitu, alafu sasa hivi anakukataa kiaina, anaenda kwa mtu mwingine kabisa ambaye analala naye. Ah. Watuwe makini sana na mapenzi, kwa sababu ukiangalia Zumba alivyogharamikia, alivyomhudumia Naomi, alafu this time around Naomi anaonekana kutokumjali kabisa na ameweza kumpata mtu mwingine. Naomi sasa hivi anaendesha gari, anatumia gari bei mbaya. Sasa ni kitu ambacho ni hatari zaidi kuendelea kwenye maisha ya kila siku, lakini inabidi tuwe makini na tuendelee kuwa strong zaidi kwa kila jambo na kwa kila mikakati. So kilichotokea ni kwamba Zumba anaenda kumbaka Naomi. Sasa sijajua alimbaka, lazima alimbaka kwa sababu muda anaondoka naye alimforce kabisa kwenda kufanya, na baada ya dakika kadhaa mbele kikawa kimehappen kwa sababu hakutaka kurudisha ile fadhila. Mwamba amesema kama moto ndio kwanza ameuanzisha, kila kitu atalipia, na moto ambaye aliamua kuuwasha atakutana nacho, na anasema huu ni mwanzo mzuri kwake. So kwa upande wa Suzy anagundua moja kwa moja kwamba Naomi ametoka kwa mwanaume mwingine baada ya kumkuta na love bite ambayo ilikuwa ni shingoni, na Naomi kwenda kujitazama chooni na kukutana ni kweli bana, ilikuwa ni love bite. Alafu ile love bite imetoka kwa mshikaji wetu ambaye ni Zumba, na Zumba anakuambia anafanya ma event ya kutosha sana kwa Naomi kwa kuwa tu Naomi hajakubaliana naye kuweza kumrudishia heshima yake pamoja na kile ambacho aliamua kujitolea. Sasa Naomi anatengeneza mkakati wa kuweza kuondoka, kutengeneza plani ambayo itakuwa ni tofauti, kumwambia Mr. Tano kwamba anaenda kwa rafiki yake ambaye anajisikia vibaya. Japo Mr. Tano anataka kujua ukweli, lakini inaenda inagoma, ukweli unakuja kushindikana. So kwa sasa hivi inaonekana iko free, japo amejilazimisha sana Naomi asioneshe ile love bite ambaye ilikuwa shingoni kwake, ili mradi aweze kwenda kulala kwa rafiki yake, wajua atasolve vipi kile kipengele, ili mradi kila kitu kiweze kwenda sawa. Lakini muda huo Suzy tayari ashagundua kwamba ana love bite, so taarifa ambayo inaenda moja kwa moja, yupo kwenye danger zone. Suzy anaweza kaenda kumwambia moja kwa moja Mr. Tano kwa kuwa ana bifu zito sana pamoja na Sandra. So ni kipi ambacho kinaendelea, kipi ambacho kitajili, endelea kufuatilia. Hii ni Bongo Recap. So ni good time kuweza kufahamu kwamba vipi ile siri ambayo Suzy ameificha kwa muda mrefu inaenda kujulikana, kwa sababu tayari mamdogo wake anaenda kufukua sehemu ambayo ni yuko mwili wa mama yake na Suzy ama uko mwili wa dada yake. Na tukumbuke kabla, wakati anafanya usafi alisikia kabisa harufu na akasema kuna nini kitakuwa kimefukiwa huku nyuma, lazima niende nikachunguza, lazima nikaangalie kitu ambacho kipo nyuma. So ni kipi ambacho kitajiri kwenye episode ya 139? Endelea kufuatilia. Hii ni Bongo Recap. Yeah, mjulikana siku OG, karibu sana. Kama hujasubscribe basi tumia sekunde chache tu kwa ajili ya kusubscribe ili mradi mambo yaweze kwenda poa zaidi. So see you next time. Hii ni Bongo Recap. Love Me Again episode ya 139.
Love me again, niende tena moyoni kwako nipate tena. Nimechoka kulia peke yangu. Baby, love me again.
Tuseme sasa Suzy mambo yamezidi kuwa ya moto zaidi. Ni vipi atatumia njia gani kuweza kukwepa hiki kitu ambacho kimetokea, kwa sababu tayari mamdogo wake amefukua mwili wa dada yake. Imagine, yani wewe kama ndo kakaako ama wewe ndo dada yako, umekuta mwili wake umekatwakatwa, yani mifupa mifupa tu. Sasa swali la kujiuliza ni kwamba ni tayari mama mdogo wake ameshafukua ule mwili ambao upo, kwa sababu Suzy anawaza sana, na kama tayari amefukua itakuwaje? Suzy atadanganya vipi kuweza kumwaminisha kwamba ule mwili uliofukiwa hapo ni kitu kingine kabisa, kati fuvu la binadamu huwa linajulikana? Na amekuwa akiuliza maswali mengi sana, yuko wapi dada yangu? Hivi Suzy atachomoka kweli? Love Me Again episode ya 139, 138, 139 inaenda kujibu kila kitu. Tuseme kwamba ndo mwisho wa Suzy ama utakuwa mwanzo wa kasheshe nyingine, kwa sababu tumeona kwamba Suzy kila target ambayo inakuja kupelekwa anakuja kuichomoa. Sasa kuna nini ambacho kitajiri? Nikwambie tu karibu sana, lakini kabla sijaendelea, tumia sekunde chache tu kwa ajili ya kubonyeza neno subscribe kwenye channel yako pendwa kabisa ya Bongo Recap. And then baada ya hapo tuende kwenye comment section hapo niambie kwamba Suzy unatamani aweze kwenda jela mapema sana ama aendelee kutamba, na vipi kuhusiana na kile ambacho ameweza kukifanya kummaliza Tina, kummaliza na mama yake pia. Hii kesi imekuwa ni nzito sana. Endelea kufuatilia, bonyeza neno subscribe kwa ajili ya update na taarifa nyingi zaidi. Hii ni Bongo Recap. So finally Suzy tayari ameshaingia kwenye kibarua kigumu sana, kwa sababu kitu ambacho kinaendelea kwa sasa hivi, yupo kwenye danger zone. Amekubaliana kuweza kumaliza mitikasi ambayo ipo, na sasa ni muda rasmi zaidi wa kuweza kukubaliana ama kuingia kwenye msuko msuko mkubwa zaidi kwenye maisha yake. Imagine wewe una undugu na dada yako, umeenda kumtembelea dada yako ama kaka yako, alafu unafika kwa kaka yako humkuti, alafu mtoto ambaye anakuita wewe mama mdogo au baba mdogo anakupiga tarehe kuhusiana na kaka yako ama dada yako. By the way, utachukua reaction gani? Kila siku unaambiwa amesafiri, ameenda huku, hajarudi, mara hivi na hivi. Kumbe story iliyoko behind ni kwamba mtoto ameshammaliza mama yake. Na hicho ndicho kilichotokea kwa Suzy, kwa sababu siri yake rasmi inaenda kujulikana baada ya kuficha kwa muda mrefu sana. Lakini vipi kuhusiana na Sandra, mbona hataki kusema ukweli kwa hiki ambacho kinaendelea? Hapa kuna kila kitu ambacho kitaweza kutokea. Karibu sana, hii ni Bongo Recap, usisahau kusubscribe. So hii episode ya leo bana, kama ulikuwa unaangalia na wadogo zako itakuwa imekula kwako, kwa sababu ni mambo fulani hivi ya kiutu uzima, mambo fulani hivi ya kikubwa. Just imagine King anaenda kujilia mtoto mkali kama Winnie, eh? Just imagine Winnie alivyo, nadhani tunaelewa eh? Sasa Winnie ni mdada fulani hivi mrembo sana by the way, hata au tusiongee mengi sana, lakini Winnie ambacho ameweza kukifanya ni kwamba amemkubali King kuwa kwenye himaya yake, na King anachokifanya ni kumfanya Winnie awe kwenye himaya yake. So kitu ambacho kinafuatia, tunajua kwamba King hana mtoto, pia Winnie hana mtoto, so ni muda rasmi wa kuweza kuenjoy na kuweza kupata mtoto. So kitu ambacho kinatokea ni kika happen bana, King hataki kuambia chochote kile, mara vidavyo fulani hivi, hisia kali, feelings za kutosha, mwisho wa siku kika happen. So King na Winnie mambo yameisha hivyo, tutarajie kupata mtoto tu ambaye atakuja kati ya penzi la King na Winnie. Muda huo huo ikiwa inaendelea kesi ya King pamoja na Winnie, kuna kesi nyingine tena inaendelea huko. John hajawa mnyonge kabisa baada ya mtoto wao kwanza kuweza kupotea kufa. Sasa John anaamua kufanya comeback, anashika kiuno cha Sandra, anamsogeza karibu na the time ambayo amempeleka kwenye rumu ile ile ambayo iliweza kusababisha kupelekea kupata mtoto wa kwanza, ndo muda huo huo amepeleka tena kwenda kusababisha kupata mtoto mwingine kabisa ambaye atakuwa mkali. So John amevunja unyonge na amemwambia Sandra eneo lililotumika kupata mtoto wa kwanza ndio eneo litakalotumika kupata mtoto wa pili. So ni feeling kama uko single, hiki kipande ilitakiwa forward haraka mbele, ile mradi ukaangalia vitu vingine, kwa sababu ukiangalia hapa utaanza kuombea maovu kwenye nani ya watu. King anaendelea na show na muda huo John naye ni muda rasmi kuweza kutafuta mtoto. So kaka na dada, so kaka na mdogo wake, so dada na mdogo wake wote wameingia kwenye game kwa muda mmoja. Sasa hapo itategemeana ufundi na skills ambazo zipo, na pia huku King, huku John, huku Winnie, huku Sandra. Mambo ni moto sana kwenye hii episode iliyotokea. Tutarajia watoto watakaozaliwa siku moja ama vipi? Tuendelee kufuatilia. Hii ni Bongo Recap, hii ni Love Me Again ikiwa ni sehemu ya 138, 139. So Naomi ameamua kufunga safari kwenda moja kwa moja kwa Zumba kwa kile ambacho kilitokea usiku. Inaonekana ni danger sana kwa sababu hajafurahishwa nacho, kimemkera kwa namna moja ama nyingine.
baada ya kufanya hiyo kitu ambacho aliweza kukifanya, kwa sababu alimtafuta usiku wa manane. So naona amekuja kumwashia moto sana na kumwelekeza kwamba hukutakiwa kufanya hivi, kwa nini unanitafuta usiku wa manane na kuna nini ambacho ulikuwa unakihitaji? So jamaa anaelezea moja kwa moja, anasema ametumia nguvu nyingi sana kumsomesha Naomi, amemlipia ada, akafanya kila kitu. Imagine mwanangu, ina pain sana. Mtu umemsomesha kila kitu, alafu sasa hivi anakukataa kiaina, anaenda kwa mtu mwingine kabisa ambaye analala naye. Watu makini sana na mapenzi, kwa sababu ukiangalia Zumba alivyogharamikia, alivyomhudumia Naomi, alafu this time around Naomi anaonekana kutokumjali kabisa na ameweza kumpata mtu mwingine. Naomi sasa hivi anaendesha gari, anatumia gari bei mbaya. Sasa ni kitu ambacho ni hatari zaidi kuendelea kwenye maisha ya kila siku, lakini inabidi tuwe makini na tuendelee kuwa strong zaidi kwa kila jambo na kwa kila mikakati. So kilichotokea ni kwamba Zumba anaenda kumbaka Naomi. Sasa sijajua alimbaka, lazima alimbaka kwa sababu muda anaondoka naye alimforce kabisa kwenda kufanya, na baada ya dakika kadhaa mbele kikawa kimehappen, kwa sababu hakutaka kurudisha ile fadhila. Mwamba amesema kama moto ndio kwanza ameuanzisha, kila kitu atalipia, na moto ambaye aliamua kuuwasha atakutana nacho, na anasema huu ni mwanzo mzuri kwake. So kwa upande wa Suzy anagundua moja kwa moja kwamba Naomi ametoka kwa mwanaume mwingine baada ya kumkuta na love bite ambayo ilikuwa ni shingoni, na Naomi kwenda kujitazama chooni anakutana ni kweli bana, ilikuwa ni love bite. Alafu ile love bite imetoka kwa mshikaji wetu ambaye ni Zumba, na Zumba anakuambia anafanya ma event ya kutosha sana kwa Naomi kwa kuwa tu Naomi hajakubaliana naye kuweza kumrudishia heshima yake pamoja na kile ambacho aliamua kujitolea. Sasa Naomi anatengeneza mkakati wa kuweza kuondoka, kutengeneza plani ambayo itakuwa ni tofauti, kumwambia Mr. Tano kwamba anaenda kwa rafiki yake ambaye anajisikia vibaya. Japo Mr. Tano anataka kujua ukweli, lakini inaenda inagoma, ukweli unakuja kushindikana. So kwa sasa hivi inaonekana iko free, japo amejilazimisha sana Naomi asioneshe ile love bite ambaye ilikuwa shingoni kwake, ili mradi aweze kwenda kulala kwa rafiki yake, wajua atasolve vipi kile kipengele, ili mradi kila kitu kiweze kwenda sawa. Lakini muda huo Suzy tayari ashagundua kwamba ana love bite, so taarifa ambayo inaenda moja kwa moja, yupo kwenye danger zone. Suzy anaweza kaenda kumwambia moja kwa moja Mr. Tano kwa kuwa ana bifu zito sana pamoja na Sandra. So ni kipi ambacho kinaendelea, kipi ambacho kitajili, endelea kufuatilia. Hii ni Bongo Recap. So ni good time kuweza kufahamu kwamba vipi ile siri ambayo Suzy ameificha kwa muda mrefu inaenda kujulikana, kwa sababu tayari mamdogo wake anaenda kufukua sehemu ambayo ni yuko mwili wa mama yake na Suzy, ama uko mwili wa dada yake. Na tukumbuke kabla, wakati anafanya usafi alisikia kabisa harufu na akasema kuna nini kitakuwa kimefukiwa huku nyuma, lazima niende nikachunguza, lazima nikaangalie kitu ambacho kipo nyuma. So ni kipi ambacho kitajiri kwenye episode ya 139? Endelea kufuatilia. Hii ni Bongo Recap. Yeah, Mdulkana Siko OG, karibu sana. Kama hujasubscribe basi tumia sekunde chache tu kwa ajili ya kusubscribe ili mradi mambo yaweze kwenda poa zaidi. So see you next time. Hii ni Bongo Recap, Love Me Again episode ya 139. Hii ni Bongo Recap, hii ni Love Me Again ikiwa ni sehemu ya 138, 139. So Naomi ameamua kufunga safari kwenda moja kwa moja kwa Zumba kwa kile ambacho kilitokea usiku. Inaonekana ni danger sana kwa sababu hajafurahishwa nacho, kimemkera kwa namna moja ama nyingine baada ya kufanya hiyo kitu ambacho aliweza kukifanya, kwa sababu alimtafuta usiku wa manane. So naona amekuja kumwashia moto sana na kumwelekeza kwamba hukutakiwa kufanya hivi, kwa nini unanitafuta usiku wa manane na kuna nini ambacho ulikuwa unakihitaji? So jamaa anaelezea moja kwa moja, anasema ametumia nguvu nyingi sana kumsomesha Naomi, amemlipia ada, akafanya kila kitu. Imagine mwanangu, ina pain sana. Mtu umemsomesha kila kitu, alafu sasa hivi anakukataa kiaina, anaenda kwa mtu mwingine kabisa ambaye analala naye. Watu makini sana na mapenzi, kwa sababu ukiangalia Zumba alivyogharamikia, alivyomhudumia Naomi, alafu this time around Naomi anaonekana kutokumjali kabisa na ameweza kumpata mtu mwingine. Naomi sasa hivi anaendesha gari, anatumia gari bei mbaya. Sasa ni kitu ambacho ni hatari zaidi kuendelea kwenye maisha ya kila siku, lakini inabidi tuwe makini na tuendelee kuwa strong zaidi kwa kila jambo na kwa kila mikakati. So kilichotokea ni kwamba Zumba anaenda kumbaka Naomi. Sasa sijajua alimbaka, lazima alimbaka kwa sababu muda anaondoka naye alimforce kabisa kwenda kufanya, na baada ya dakika kadhaa mbele kikawa kimehappen, kwa sababu hakutaka kurudisha ile fadhila. Mwamba amesema kama moto ndio kwanza ameuanzisha, kila kitu atalipia, na moto ambaye aliamua kuuwasha atakutana nacho, na anasema huu ni mwanzo mzuri kwake. So kwa upande wa Suzy anagundua moja kwa moja kwamba Naomi ametoka kwa mwanaume mwingine baada ya kumkuta na love bite ambayo ilikuwa ni shingoni, na Naomi kwenda kujitazama chooni na kukutana ni kweli bana, ilikuwa ni love bite. Alafu ile love bite imetoka kwa mshikaji wetu ambaye ni Zumba, na Zumba anakuambia anafanya ma event ya kutosha sana kwa Naomi kwa kuwa tu Naomi hajakubaliana naye kuweza kumrudishia heshima yake pamoja na kile ambacho aliamua kujitolea. Sasa Naomi anatengeneza mkakati wa kuweza kuondoka, kutengeneza plani ambayo itakuwa ni tofauti, kumwambia Mr. Tano kwamba anaenda kwa rafiki yake ambaye anajisikia vibaya. Japo Mr. Tano anataka kujua ukweli, lakini inaenda inagoma, ukweli unakuja kushindikana. So kwa sasa hivi inaonekana iko free, japo amejilazimisha sana Naomi asioneshe ile love bite ambaye ilikuwa shingoni kwake, ili mradi aweze kwenda kulala kwa rafiki yake, wajua atasolve vipi kile kipengele, ili mradi kila kitu kiweze kwenda sawa. Lakini muda huo Suzy tayari ashagundua kwamba ana love bite, so taarifa ambayo inaenda moja kwa moja, yupo kwenye danger zone. Suzy anaweza kaenda kumwambia moja kwa moja Mr. Tano kwa kuwa ana bifu zito sana pamoja na Sandra. So ni kipi ambacho kinaendelea, kipi ambacho kitajili, endelea kufuatilia. Hii ni Bongo Recap. So ni good time kuweza kufahamu kwamba vipi ile siri ambayo Suzy ameificha kwa muda mrefu inaenda kujulikana, kwa sababu tayari mamdogo wake anaenda kufukua sehemu ambayo ni yuko mwili wa mama yake na Suzy ama uko mwili wa dada yake. Na tukumbuke kabla, wakati anafanya usafi alisikia kabisa harufu na akasema kuna nini kitakuwa kimefukiwa huku nyuma, lazima niende nikachunguza, lazima nikaangalie kitu ambacho kipo nyuma. So ni kipi ambacho kitajiri kwenye episode ya 139? Endelea kufuatilia. Hii ni Bongo Recap. Yeah, Mdulkana Siko OG, karibu sana. Kama hujasubscribe basi tumia sekunde chache tu kwa ajili ya kusubscribe ili mradi mambo yaweze kwenda poa zaidi. So see you next time. Hii ni Bongo Recap. Love Me Again episode ya 139.